Eneo lililokuwa gumu kabisa kwangu, eneo lililokuwa gumu kuacha kupiga mke, kuacha kujichua. Hayo maeneo yalikuwa magumu kuyaacha mpaka nimekutana na kiboko cha Biblia. Yaani Biblia iliponichapa, si hii kabisa, uamini macho, unakula bakola za kutosha. Unakula bakola kabisa, na unakula bakola huku inakwambia kwa nini unapiga mwenzio, kwa nini unapiga mke, kwa nini unajizini, kwa nini unachukia wenzio, kwa nini unachapa kiboko, uamini macho kabisa, mpaka unatafuta pa kutorokea. Kweli namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Nashukuru kiboko kilichomo humu. Kiboko kilichomo humu. Wataka kukijua eh? Tembelea ibada za kikosi kazi popote uliko. Halafu uende umeandaa pa kupigwa. Uende umeandaa pa kupigwa. Usalama wako tu ukifika useme, jamani, naomba mpige eneo fulani, naomba mpige eneo fulani. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuacha baadhi ya tabia, lakini kwa fimbo ya Biblia nimeacha. Nimeacha vitu vingi, nimeacha kwa kiboko. Hii ni kiboko. Eti umeshindwa kuacha uzinzi, umeshindwa kuacha ukorofi, haujakutana tu. Siku ikikupania, siku ikikupania Biblia, hautaamini macho. Hautaamini macho. Kama inachapa magonjwa, inachapa takataka kwenye miili yetu, sembuse tabia za nje zilizo wazi zinatoka. Tembelea makanisa ya kikosi kazi mikoani kote Tanzania. Amen.